Mike Makarina, mimi nataka kujibu Cosmo Choy. Alisema mimi natembea na matako bwana. Mimi sijawahi tembelea nyoka haina miguu, lakini huwezi kanyanga nyoka. Cosmo Choy ulihama Kenya kwa sababu ya umaskini na akili. Ile kitu naomba walemavu kutoka leo hii, walemavu, mimi ndio chairman wa my illiterate.
Yes.
Na nitasimamia wale watu hawajasoma, ndio tuinuke pamoja.
Yes.
Tusibaki tukiogopa watu hapa wanatutisha. Ukienda Amerika, soti waya huko anaishi. Yule mtu anaishi maskini wegae. Ameajiriwa kazi ya driver. Niko na turela kuja Kenya ni kuajiri. Na kutisha watu ati juu ya ulemavu. Mi ukiniita mlemavu ni kama kiss. Unaniitanga mlemavu nakumbuka. Ah, kumbe mmetukumbuka. Akina mama walipigania haki yao wakitusiwa. Siku hizi tukiongea mtu anatusi mlemavu.
Ndio hiyo.
Nataka kuambia Cosmo Choy, hapa Kenya sisi tunaheshimiana. Lakini huwezi mama utusi Mithika Linturi. Mithika Linturi ni kingpin wa Meru.
Ndio hiyo.
Kiraitu Murungi ni baba yetu.
Ndio hiyo.
Unamtusi kama nani? Meru nataka kukuambia mimi ndio maskini Meru, lakini mimi ndio naweza kuajiri. Nilizaliwa kuuza miraa Mukuru. Kazi yangu ni pesa, na ukuje nikuonyeshe maana ya pesa. Wacha kukaa ukizunguka.
Cosmas Choi, Cosmas Choi, Cosmas Choi.
Na nimekuachia rafiki yangu kwa sababu nimeona wewe si wa klasi yangu, wewe ni mlemavu wa akili, mimi ni mlemavu wa miguu, mimi ndio nafaa nikusaidie.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Kwa sababu mlemavu wa miguu ako na akili ya kukuandro. Huko ng'ambo unaishi na mama wazee wewe bwana.
Amewekwa.
Uliacha bibi Kisii. Wewe ni mjinga aje ukai Kisii kwenu nyumbani? Ukitoka ng'ambo unakaa kuzunguka Nairobi. Mimi siwezi maliza wiki moja kama siyakanyanga Meru. Hakuna mtu ako hapa Nairobi aendangi kwao nyumbani isipokuwa wewe Cosmo Choy. Nilisikia akisema ati Makarina ni mtu wa kubeba. Kwani matatu si gari? Mimi ni matatu hata naweza indrive. Lakini nikuambie hapa hauwezi. Na niambie watu wetu wale wako serikali ya Kenya Kwanza, sisi ndio tupigie Raila kura. Mimi nilikuwa na maono na Raila na kura mlichukua. Rais ni Ruto. Kitu ile tunataka kushindana naye sasa ni watu kulipa ushuru na tujue ni nani atasaidia mlemavu. Na sasa inapigania walemavu na watu ambao hawakusoma kwa sababu ndio wameumia Kenya. Hapa Kenya kila mtu anaambiwa leta makaratasi, leta PhD. PhD iko wapi? Kuna watoto wa maskini hawakusoma. Polytechnics asionekani kama watu. Mimi ndio chairman wa my literate. Cosmo Choy takataka. Wewe unaambia nani bwana? Mimi hakuna kitu utaniambia. Kufa nilikufa kutoka hapa kwenda chini. Watoto niko nao bwana. Kwani watoto wanapatango na ulimi? Na niambia ati Mithika naye anaweza oa hata bibi 20 kwa sababu ana uwezo. Na nataka kumwambia Wameru sisi. Si Wameru tunapenda akina mama. Kawira tunampenda. Tunapenda kila mtu, lakini Kawira kama ana makosa. Prison ilifunguliwa ya akina mama, prison zikafunguliwa za wazee. Kama Kawira ana makosa aende nyumbani. Na ninaomba Senate, msipigiwe makelele na watu wanatumiwa tu pesa kidogo ng'ambo. Wakuja watupigie kelele. Wameru wanaumia, Njuri Ncheke wanaumia, kanisa zinaumia, mashule walimu wanaumia. Hakuna mfanyikazi ako Meru County anaweza ongea juu ya huyu mama. Hiyo kivuli ya Kawira ndio tumemfikiza Senate kwa maombi, kwa kura, kwa pesa na hata kwa kofi bwana. Ukikuja nikikushika hivi wewe nugu wewe.
Nyonga yeye, nyonga yeye, nyonga.
Wewe nugu wewe, nikiruka kwa wheelchair nikushike wewe.
Nyonga.
Hiyo ng'ambo utarudi.
Usiruke, tulia, tuliza pressure, tuliza.
Wewe.
Tuliza pressure baba.
Wacha wewe.
Tuliza bana.
Nini huyu msenzi huyu?
Cosmas Choi tunajua mahali huko umewekwa na wewe ni beti ya wamama. Umewekwa na sugar mami, unalala kwa nyumba ya sugar mami, kama umefukuzwa unalalanga nje kama gari mzee. Na hiyo ni fact. Unatusi watu wenye wameshikilia uchumi ya nchi. Wewe umeshika wapi? Kitu ya kwanza, ulemavu sio kuitwa ukuwe mlemavu. Heshimu mtu mwenye amelemaa. Huyu kama huyu amelemaa tu mguu, na wewe umelemaa tumbo, umelemaa akili na umelemaa pia mawazo. Mawazo yako ni fupi kama hiyo ndevu umeweka kwa mdomo kama beberu. Heshimu walemavu na walemavu wakuwe na haki yao.
Na kama ni ndevu tunaogopa senge, tungekuwa tunawatoroka. Kwa hivyo enda uose hiyo ndevu, ni chafu, uwe msafi. Mimi ni mlemavu, asubuhi niko msafi.
Ulemavu, na nataka kuomba walemavu wa Kenya hii, ukiambiwa we ni msafi ama ni mchafu, we ni mlemavu, unajua hali yako. Wewe ndio umepata ulemavu. Leo hii huyo ndugu akipata ulemavu, hata hakuna mtu atamkaribia amsalimie. Wewe nakuomba wewe mlemavu, usirudi kwa nyumba tena, usirudi kulia. Wewe ni mlemavu, ndio unajua masaa yako ya kuoga, wewe ndio unajua masaa yako ya kuchange. Na wale watu ambao Kenya wanatupenda, ukipata mlemavu endeleeni kumsaidia, ndio mlemavu ainuke akae kama Makarina. Yule ndugu hata akikuja hawezi kuwa yule nini, anasema uchafu gani? Kuna wachichana kama hao wanaweza fuata mtu mchafu mjinga wewe. Kuja hapa tushindanie hata mwanamke.
Hakuna mama wazee.
Kama sitampea mimba mbele yako nikulipe. Fulale fucking.
Ndio hiyo.
Mtu hana kitu.
Ambia yeye.
Na nimuombe Sudi tena. Huyu Cosmo Choy akikuja Sudi, usimpee shilingi hata moja. Alikuwa anazunguka kwa ofisi yako. Na muomba Sonko, huyu takataka anaitwa Cosmo Choy akikuja tena, msimpee hata shilingi, akae hapa awe chokorani mwajiri, aajiriwe na mlemavu. Na walemavu Kenya siku hizi ni dhamana. Usuru hatulipi, gari unanunua duty free.
Ndio hiyo.
Walemavu msilale kwa nyumba juu ya matusi. Amukeni tufanye kazi na tupambane na hawa watu.
Ndio hiyo.
Yule ana watusi, niko rende kuwapigania. Na ulemavu ni ile wanaona, kuna ile hatuoni. Wengine wanatembea na masuti hapa, wako na ulemavu, hata kazi hawawezi. Kuja kwangu bwana, pia pia kwenda huko nugo.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Ni hivyo.